Ofisi ya Makamu wa Rais, Mheshimiwa Omar Issa Kombo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar naomba sasa swali namba 71 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, napenda kujibu swala Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa jimbo la Wingwi kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja. Najibu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kodi na tozo hutozwa kwa mujibu wa sheria pindi bidhaa au huduma zinapotolewa au kununuliwa. Aidha, bidhaa na huduma zinazotolewa hukatwa kodi ya zuio la kodi, yani withholding tax, kwa kuzingatia sheria ya kodi ya mapato sura ya 332 chini ya kifungu cha 83 mabano 1 mabano che kwa mujibu wa ada kwa huduma kwa ajili ya utoaji wa huduma za kitaalamu. Aidha, kifungu cha 83A malipo ya bidhaa zinazotolewa na mkazi wa uendeshaji biashara. Vile vile kodi hutozwa kwa kuzingatia sheria ya manunuzi iliyotumika katika Zanzibar inayojulikana kama sheria zinazotolewa na mkazi wakati wa uendeshaji wa biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, fedha za mfuko wa jimbo zinaendelea kuleta tija na matokeo chanya katika kuimarisha na kukuza uchumi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla, na hivyo huleta manufaa kwa wananchi wa pande zote mbili za Muungano. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Omar Issa Kombo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa majibu ya waziri. Lakini kabla sijauliza naomba nisahihishe, ni mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya Micheweni, sio mkoa wa Kaskazini Unguja. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri ameeleza sheria mbalimbali ambazo zinakata kodi kwa mfuko huu wa majimbo kwa upande wa Zanzibar, ikiwemo upande wa Jamhuri na ile upande wa serikali ya Zanzibar. Je, serikali zote mbili haioni haja ya kukaa kwa pamoja kuona namna ya kupunguza au kuondoa kabisa kodi hizi ukilinganisha mifuko hii na kwenda kuhudumia wananchi moja kwa moja? Swali la pili, je, serikali haioni haja ya kutoa maelekezo kwa halmashauri za Zanzibar kwamba wasitumie fedha hizi kama vianzio vyao vingine vya mapato ya halmashauri, kwa vile fedha hizi zinahudumia vile vile wananchi wa Zanzibar kwenye majimbo yetu? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kombo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nataka waheshimiwa wabunge wote wafahamu kwamba makato ya fedha hizi yapo kisheria, yanakatwa kwa mujibu wa sheria. Maana yake uwepo wa kodi hizi ni kwa sababu sheria zilishakuwepo na zilishawaelekeza wakurugenzi wa halmashauri, zilishawaelekeza wa majiji, zilishawaelekeza wa mabaraza ya miji kwamba katika fedha zinazotumika kwa ajili ya mfuko wa jimbo kununua vifaa, fedha hizi lazima zikatwe. Mheshimiwa Spika, ni kweli fedha hizi kidogo, lakini fedha hizi zinatumika kwenye miradi ya jamii, lakini fedha hizi miradi mahitaji ni mengi ukikompea na fedha zinazotoka. Lakini lazima tukubaliane waheshimiwa wabunge, fedha hizi lazima zikatwe kodi ili halmashauri zetu ziweze kupata kodi nyingine kupitia hizi fedha. Lakini chengine nataka niwaambie waheshimiwa, tumeshafanya kikao mara kadhaa na mheshimiwa wabunge, waheshimiwa wenye viti wa halmashauri, wa majiji, mabaraza ya miji na hizi taasisi zinazokusanya fedha zikiwemo ZRA na ZRB, ili lengo na madhumuni tuone namna ambavyo tunawaelimisha waheshimiwa wabunge na wengine ili waweze kufahamu hili.
Mheshimiwa, mweleze kwa kifupi.
Kwa hiyo mheshimiwa, nimuombe tu mheshimiwa mbunge kwamba kama alivyoshauri basi tutalichukua na tutakwenda kuyafanyia kazi yale ambayo ameyashauri mheshimiwa.